الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى وأثني إليه لما هو له أهل، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلك الحمد يا ربنا كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك.
Hebu tulia, tulia.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أرسله الله تعالى إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea bado na kisa chetu na somo letu kuhusu kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, na katika somo lililopita la mwishoni tulifikia aya namba 7 iliyosema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa hakika katika Yusuf na nduguze ziko ishara nyingi kwa wanaouliza. Tukaitilia maelezo, tukaifasiri aya hii na tukaitilia maelezo, na leo tunaingia katika aya namba 8. Aya namba 8 ikasema mwanzo wake. Sasa hapa ndio chanzo cha husda na ubaya waliouficha katika nyoyo zao hawa kaka zake Yusuf, ndugu zake Yusuf. Aya ikasema idh qalu la Yusuf wa akhuhu wahabba ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin, waliposema hakika Yusuf na nduguye wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, hali sisi ni kikundi chenye nguvu, hakika baba yetu yumo katika upotofu uliobainika. Hii tafsiri kwa ufupi, na sasa tutaingia katika maelezo. Hapa sasa ndio wanaanza sasa kupanga mipango yao hawa ndugu zake Yusuf alayhi salam, na kufanya watake wafanye vitimbi vyao vibaya juu ya Yusuf na kumhusudu, yani wanamhusudu Yusuf kwa vile anapendwa sana na baba yake. Aya ikasema idh qalu la Yusufa wa akhuhu, waliposema Yani hao kaka zake Yusuf alayhi salam, jumla yao 10 tuliowataja, isipokuwa Binyamin, yeye hayumo katika kundi hilo la waovu ambao ni kaka zake. Bali walipokuwa peke yao hao 10 wakawa wanasema wao kwa wao kwamba hakika Yusuf na nduguye wa tumbo moja Binyamin wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi. Baba mtu Nabii Yaqub hapa aliyokusudiwa kawapenda zaidi hao wawili kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kawaida kwa kila mzazi mapenzi yake huzidi kwa watoto wao walio wadogo kuliko walio wakubwa. Si kama atawachukia wanawe wakubwa na kuwapenda wadogo tu, bali mzazi yoyote yule anawapenda wanawe wote, wakubwa na wadogo, lakini huzidi mapenzi yake kwa walio wadogo sana kuliko wakubwa, kwa sababu wadogo huwa dhaifu kuliko wakubwa, na hii ni kawaida ya kila mzazi kuwapenda watoto wao wadogo zaidi kuliko wakubwa. Ama sababu ya pili ya Nabii Yaqub alayhi salam kuzidi mapenzi yake kwa Yusuf na nduguye, kwamba tabia zao zilikhtilafiana na kaka zao. Tabia zao zilikuwa nzuri sana Yusuf na nduguye kuliko kaka zao wakubwa, na zaidi yalizidi mapenzi yake Nabii Yaqub alayhi salam kwa zile ishara alizokuwa akiziona kwa wanawe, alizokuwa akiziona hasa kwa mwanawe Yusuf alayhi salam, na kwa ndoto alizokuwa akiziota Nabii Yusuf alayhi salam, zilimbainikia baba mtu kwa huyu mtoto atakuwa na shani kubwa sana na kuwa na kwa akili kubwa sana aliyokuwa nayo, naye hali bado mtoto mdogo. Kwa sababu hizi mbili ndiyo Nabii Yaquba alayhi salam yalizidi mapenzi yake kwa Yusuf na nduguye, na kwa vile mama yao Yusuf na nduguye alikufa na wao bado wadogo sana, kwa hiyo Nabii Yaqub alikuwa na sababu za sheria kwa kuwapenda zaidi Yusuf na nduguye kuliko kaka zao. Ndipo kaka zao ukawaingia wivu na uhasidi kwa husudu ndugu zao wadogo hao wawili, na ndipo waliposhauriana na kusema kuwa baba yetu anawapenda zaidi hawa wawili kuliko sisi wakubwa. Ndio ikaendelea aya ikasema na ikaendelea aya ikasema wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Wa nahnu usbatun, na hali sisi kikundi kikubwa na wengi zaidi na chenye nguvu zaidi kuliko hao wawili tu. Sisi wengi wakubwa, tuna nguvu, tuko 10 na sisi ni wakubwa kuliko wao, na wadogo hawana nguvu, sio kama hawana nguvu yoyote, ila ni dhaifu tu, si kama wao wanauweza na au hali yao ni nzuri zaidi kuliko wakubwa. Ndipo akasema, hakika baba yetu hana akili na yumo katika upotofu ulio mbali kabisa, uliobainika. Sisi ni wakubwa, tunafanya kazi ngumu za kuchunga wanyama na kuangalia mifugo, na kazi zote ngumu tunazifanya sisi wakubwa.
Na wao hawafanyi kazi hizi, au Yusuf na ndugu yake hawafanyi hizi kazi tunazozifanya sisi, wao wamekaa tu. Baba yetu ananufaika zaidi kwa kazi zetu tuzifanyazo, na hao wadogo hawamnufaishi baba kwa kazi yoyote. Vipi huyu baba yetu ana nini kumpenda zaidi Yusuf, kuwapenda zaidi Yusuf na nduguye? Ndipo wakakata shauri ya kumfanyia Yusuf vitimbi vibaya, na shetani akapata sasa nafasi ya kuanza kufanya maovu yake. Ndipo tena hilo kundi kubwa la kaka zake Yusuf wakaanza kufanya mipango yao kama ilivyoendelea kusema aya namba 9. Aya namba 9 ikasema, Uqtulu Yusufa witrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Naona basi, unaona vitimbi vyao walivyokata shauri, shauri mbaya kabisa, shauri ya shetani. Wakasema muweni tu Yusuf au mtupeni nchi ya mbali, ili uso wa baba yenu ukuelekeeni kwenu nyinyi, na baada yake mtakuwa nyinyi ni watu wema kabisa mbele ya baba yetu. Tizama fikra zao na ubaya wao hawa kaka zake Yusuf walivyokata shauri na yale na ule ubaya walioudhamiria, si kama watamchukia tu hivi hivi, wamekata shauri wamuue ndugu yao au wamtupe nchi za mbali kabisa, asionekane tena, afilie mbali huko majangwani au nchi yoyote iliyokuwa mbali, asiweze kukutana na babake, wala babake asipate habari za Yusuf, wala Yusuf asipate habari zetu sisi. Tuwe mbali mbali. Tukifanya namna hii tutakuwa tutafuzu katika nini hii. Ndio wakasema hii aya namba 9 sasa ndio tunaitilia maelezo. Wakasema hao kaka zake, muweni tu Yusuf, hili ndiyo jambo litakalofanya nyoyo zetu zitue. Au huyu Yusuf kama hatutamuua, basi mtupeni nchi ya mbali mbali kabisa, isiyokuwa na watu aangamie huko, asiweze kurudi tena kwao, maporini aliwe na wanyama mwitu, au afe kwa njaa na kiu. Mkifanya hivi mtafuzu. Tizama basi ubaya wao na akili yao ilivyowatuma. Shetani ameshawapambia jambo lao hili baya, na wamekata shauri lazima walifanye. Basi wakasema sasa tukimtupa huyu Yusuf, ndio ikaendelea aya ikasema, akiwa mbali na baba yetu hamuoni, ili uso wa baba yetu uelekee kwenu nyinyi. Yaani mmoja katika wao anawajibu huyo mmoja kwamba mkimtupa Yusuf, maana kila mmoja alikuwa anatoa shauri lake. Mwingine anasema muue, wengine mtupeni mbali maporini afe, mwingine anasema mpelekeni nchi ya mbali mumtupe huko, shauri yake akifa au akifanya kitu chochote potelea mbali, ili asiweze kurudi kabisa kwao. Sasa huyu ndio akatoa shauri anayetoa shauri, mkifanya kitu kama hichi cha kumuua Yusuf au kumtoa nchi za mbali, ili uso wa baba yenu uelekee kwenu nyinyi baada ya kuangamia Yusuf, atahuzunika baba kwa muda mfupi tu, kisha atamsahau Yusuf.
Na hapo tena baba ataelekeza mapenzi yake kutupenda sisi. Unaona sasa, yaani tukishamua sisi Yusuf, baba yetu atakuwa na msiba siku mbili tatu, mwezi, atasahau basi khalas, atamsahau Yusuf, ataanza tena sisi kutupenda, na ili kero la Yusuf litakwisha kwetu sisi. Na kisha sisi tukishafanya kosa hili, tutatubia kosa letu hili la kumuua Yusuf. Tizama jinsi nyoyo zao zilivyojaa uhasidi na ubaya juu ya ndugu yao Yusuf, na jinsi shetani alivyowapambia kitendo chao hiki kibaya cha kutaka kumuua ndugu yao Yusuf. Wakaona kitendo hiki kitawafanya wafuzu na watakuwa wazuri na kupendwa na baba yao na kusahauliwa Yusuf. Hizi ndio mbinu sasa washazipanga na washakata shauri hiyo, hawarudi nyuma, hawana huruma tena. Si kama watatafuta kitu, mipango ambayo isiyokuwa ya kuua au ya kumtupa maporini. Maanake hata hiyo ukimtupa maporini ndio umekata shauri umuue, aliwe na wanyama kule, basi afilie mbali. Lakini kama tutaona katika aya za mbele ile mipango yao na yale mashauri yao walivyokuwa wakiyapanga. Sasa baada ya kupambiwa shauri lao hili na shetani, kuwa wao watakuwa wazuri na kupendwa zaidi na baba yao, kama ilivyoendelea kusema aya namba 8, aya namba 10. Aya namba 10 ikasema, قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Tafsiri yake ya aya hii, akasema msemaji miongoni mwao, msimuue Yusuf, lakini mtupeni katika kisima, watamwokota baadhi ya wasafiri, ikiwa nyinyi ni wenye kufanya jambo hilo. Hapa sasa, huyu inasemekana huyu ni kaka yao mkubwa, ndio aliotoa shauri hilo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anataja hivi vitimbi vyao na njama zao mbaya walizozipanga kaka zake Yusuf alayhi salam za kutaka kumuua Yusuf kwa uhasidi wanaomhusudu na kwa msaada wa shetani kuwachochea ili wafanye mambo yao haya mabaya kwa ndugu yao Yusuf. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa siri zilizofichwa katika vifua vya waja wake. Sasa wao wameyapanga haya wamtupe Yusuf, kama ile aya tuliyofasiri kabla hii ya 10 iliyosema, na baada yake wa min ba'dihi takunu wa min ba'di watakunu min ba'dihi qauman salihin, yani tutakuwa wapenzi kwa baba yetu, tutakuwa waja wema, tutakuwa wazuri, tunapendwa na hivi. Sasa hii aya namba 10 ndio mmoja akatoa hilo shauri la kwamba tumtupe kisimani. Ikasema hiyo aya, sasa tunaitilia maelezo, tumekushaifasiri, tunatilia maelezo. Ikasema hiyo aya namba 10, baada ya wao kushauriana kuhusu vitimbi vyao hivi vibaya, Akasema msemaji miongoni mwao. Huyu aliyesema ni mkubwa wao naye ni Yahudha, na usemi Rubeil, mmoja katika hawa wawili kaka zao wakubwa, ama Yahudha ama usemi vile vile Rubeil, na usemi pia Shamun, yani kaka yao watatu, wa namba tatu katika ile daraja ya ukubwa wao. Lakini usemi unaotegemewa ni Yahudha, maana Yahudha ndiye mkubwa wa umri na mwenye rai nzuri kuliko wote. Hii ndio imetegemewa zaidi, na mwenye shauri ndogo na mwenye huruma kidogo, mwenye shauri nzuri na mwenye huruma kidogo kuliko wote, ndiye aliyewaambia ndugu zake kwamba msimuue Yusuf, maana kuua bila ya kosa ni katika madhambi makubwa kabisa baada ya dhambi ya ushirikina. Akawapa shauri la kutomuua, na hizi ndio hikma zake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu. Hikma zake wasimuue, maana Mwenyezi Mungu ametaka litimie jambo lake alitakalo na kumfanya awe nabii na awe mwenye shani kubwa katika nchi ya Misri. Ndipo Yahudha akatoa rai kumwambia nduguye kwamba kuambia nduguze kwamba msimuue Yusuf, lakini badala ya kumuua mtupeni katika kisima. Hii ndio rai ya yule mkubwa wao, msimuue lakini mtupeni katika kisima. Yani watapita watu watamwokota hivi, au itapatikana njia yote make. Sasa inasemekana kisima hicho tundu yake juu ni ndogo na chini kina nafasi kubwa, na kisima hicho kiko Baitul Maqdis, lakini sio mjini, njia panda, na umbali wake tangu kutoka nyumba ya Nabii Yaqub, yani nyumbani kwao kina Yusuf, mpaka hapo kilipo kisima ni maili 18, na kipo njia panda, na ndiyo njia inayopitwa na wasafiri mbalimbali wanaosafiri baina ya Madian, mji wa Madian na Misri, kama ilivyoendelea aya kusema yaltaqithu ba'dhu sayyara, watamuokota baadhi ya wasafiri, watamchukua mji wa mbali na mji wetu. Haya sasa ndio maneno yao wale kaka zao. Atakuja badala kumua tumtumbukize kisimani, watapita wasafiri kuchota maji, watamuona, watamchukua, watakwenda naye mbali, watamtoa katika mji wetu, hataonekana na baba yetu, atakuwa mbali naye. Kisha mtapumzika na tatizo hili kuliko kumuua, ikiwa nyinyi ni wenye kufanya jambo. In kuntum fa'ilin, kama ilivyomaliza aya ikasema in kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi ni wenye kufanya jambo hili mnalolikusudia kulifanya la kumtengesha mbali Yusuf na baba yake, basi msimuue, bora mtumbukizeni kisimani tu basi. Watapita wasafiri, hicho kisima kiko njia panda, kila siku kinachotwa maji, ataonekana, watamchukua, ataondoka na baba hajui nini kimetokea. Hiki ni kitendo kibaya kabisa walichodhamiria kukifanya cha kumtengesha mbali mtoto bado Mdogo na dhaifu asiyeweza kujisaidia chochote kwa ule umri wake, na kumtesa mtoto bila ya kosa wala dhambi yoyote, na kumkosesha malezi ya mapenzi na huruma ya mzazi wake au wazazi wake. Na yatima wa mama yake, manake amekufa mama yake na yeye ni mdogo. Inasemekana kwamba amekufa mama yake alipozaliwa yeye Yusuf. Baada ya kuzaliwa Yusuf, mama yake akafa kwa maradhi ya uzazi hivi, tena ndio imefika ajali yake, akawa yatima wa mama, hana nini, hana mama. Lakini kama tulivyosema kuwa hizi zote ni hikma zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mipango yake na ujuzi wake, na sababu za kufanya apendalo, maanake anafanya apendalo. Na kwa upande mwingine kisa hiki kiwe somo na zingatio kwa wenye akili na busara, watie katika akili yao, watumie akili ili wazinduke. Mambo mabaya si uzuri kufanywa, kudhulumu mtu bila ya kosa, au kumuua mtu bila kosa, au kumtesa mtu bila ya kosa kwa ajili ya uhasidi tu na kumwonea maya. Uislamu unakataza jambo kama hili, Mwenyezi Mungu halipendi. Kwa hiyo hichi kisa ndio kakifanya Mwenyezi Mungu liwe zingatio kwa watu, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Sasa yule ndugu yao mkubwa alipowapa shauri lao hili la kwamba msimuue Yusuf, mtumbukizeni kwenye kisima, watakuja wasafiri watamchukua. Wakamjibu ndugu zake sasa katika aya namba 11 wakasema kumwambia baba yao baada ya kuyapanga ile mipango yao yote, wakakubaliana na kila kitu ili wamtupe kisimani. Wakenda mpaka kwa baba yao, wakamrairai, wakasema kumwambia baba yao, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Wakasema, ewe baba yetu, mbona hutuamini juu ya Yusuf na hakika sisi ni wenye kumtakia kheri? Ikaendelea aya ya pili kuzidi kumrairai tu baba yao, wakasema arsilhu maana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Tafsiri yake ikasema, mpeleke kesho pamoja nasi, atakula kwa furaha na kucheza, na hakika sisi tutamlinda. Hizi sasa, haya sasa maneno matamu ya kumrairai baba yao ili akubali baba yao wamchukue Yusuf katika machungaji huko maporini, ili watimize ule ubaya wao na ile ahadi yao mbaya walioidhamiria. Basi walipokusanyika, sasa tutaingia katika maelezo hizi aya mbili. Basi walipokusanyika kaka zake na kuafikiana kwa rai aliyowapa kaka yao mkubwa Yahudha, wakajitayarisha na kupanga walioyadhamiria kuyafanya.
Ya vitimbi vyao vibaya juu ya ndugu yao Yusuf alayhi salam. Kisha ndio wakenda kumhadaa baba yao kwa maneno mazuri wasemayo, na kumbe kinyume na yale mabaya walioyaficha katika nyoyo zao. Ikaanza ya kusema, wakasema, qalu, wakasema kumwambia baba yao ya kwamba ya abana, ewe baba yetu, ma laka la ta'manna ala Yusuf, mbona hutuamini juu ya Yusuf? Manake ulikuwa mchuano mkubwa sana baina yao na baina ya baba yao. Alikuwa baba mtu hataki kabisa amwache Yusuf ende nao au awe peke yake, anamlinda kwa kila uweza aliyofanya. Lakini ndio kama tunavyosema, mipango ya binadamu atapanga kitu kingine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga kitu kingine. We utapanga unayoyapanga na Mwenyezi Mungu anapanga yake mwenyewe, na anayoyapanga Mwenyezi Mungu ndio yenye kheri na baraka na ndiyo yaliyokuwa sawa. Ndipo kamwambia, mbona hutuamini juu ya Yusuf? Wanamdanganya baba yao na kujionyesha mbele yake kwa wao wanampenda sana ndugu yao Yusuf. Wakamwambia baba yao sasa, na hakika sisi ni wenye kumtakia Yusuf yaliyo ya kheri. Unaona basi, wa inna lahu lanasihun, na hakika sisi ndio tunamtakia jambo la kheri, tunakwenda naye ili tutamzuilia asifikwe na madhara yoyote. Tutajitahidi kwa uweza wetu kumkirimu na kumfurahisha furaha ya sawa kama anayokuwa pamoja nawe wewe baba yetu. Haya sasa wanayapanga baina ya hawa ndugu zake, kaka zake Yusuf, wanamweleza maneno haya matamu baba mtu. Inasemekana katika hadithi ya kwamba hao kaka zake waliposikilizana na kukubaliana kufanya vitimbi vyao hivyo vibaya kwa Yusuf alayhi salam, basi kabla ya wao kumwambia baba yao, kwanza walimwambia ndugu yao Yusuf, wakamwambia, ewe Yusuf, ndugu yetu, ewe Yusuf, je, hupendi kutoka pamoja nasi? Yusuf, hutaki kutoka pamoja nasi? Twende pamoja nasi kuchunga wanyama wetu na kuwinda na kucheza na kufurahisha nafsi yako kwa kushindana mbio. Utakaa tu hapa nyumbani mpaka lini? Sisi huko tunakwenda machungani, maporini, tunacheza, tunafurahi, tunafanya michezo ya kujificha, michezo ya kufukuzana, michezo ya mbio, sijui nini na shabaha na nini. Yusuf akasema, naam, napenda. Wakasema kaka zake, basi mwambie baba, mwambie baba yako. Akasema, vyema, nitamwambia baba mimi. Basi wakaingia ndani kwa baba yao wote pamoja, wakamwambia baba yao, ewe